Ndio hivyo mwenzangu, kaamua kuacha nani mambo ya kijiji dunia, kaamua kuingia kwenye ndoa.
Aise, nanyi mfanye basi tule ubwabwa jamani.
Mwenzangu, riziki ile bahati.
Sasa Mr. Fela, kwa kazi hiyo ni kweli siwezi kuifanya kweli. Maana tumefanya vitu vingi ambavyo ni maana, lakini kweli kazi hiyo siwezi kuifanya kwa sababu ukiangalia tumeshafanya vitu vingi, lakini kwa hii kazi kikweli naomba niache. Sisi tukaribiana na kazi. Tumeshafanya kazi nyingi sana, lakini hii kazi ni hatari sana. Ndio maana sitaki kwamba kupoteza kazi yangu kwa sababu kazi hii. Hebu naomba tujaribu kuachana nayo hii kazi.
Ndio najua tumeshafanya vitu vingi sana, lakini naomba hiyo ndio deal yangu la mwisho.
Ni kweli dili la mwisho, lakini hili tulifanya kipindi kilichopita, nafikiri kidogo tu nitoe kazini. Na unavyojua kabisa kwamba kazi zetu hizi ni zinaangaliwa sana. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hatuwezi tukua tunafanya kitu ambacho kina hatari afu mimi nikubali. Kwa hiyo dili hii kweli mimi naomba tu tuachane nayo. Ni kazi ya hatari sana.
Hapana, please, naomba ndio hiyo deal langu la mwisho.
Hapana, hapana.
Nisipoteze mzigo pamoja na mtu please doctor.
Ni kazi ya hatari sana.
Tufanye kitu kimoja Dr. Saidi. Tumalizane hili swala.
Shoga, yote tisa shoga yangu. Mchango huu vipi? Haujatoa shoga yangu. Tunakupigia simu, piga piga utupokei. Eh? Shoga yangu, kumbe nijibu kwanza. Maana sio kwa mbahili umekuwa kwa kila kitu.
Mashehe wanatoaga michango?
Shoga yangu, Paka tumekuja kibububu maana simu hazipokele, tukasema tujikokote tu kumkute hata asipopokea simu.
Sidhani hata kama mashehe wanatoaga michango. Shoga yangu, unavyomwambia atoe mchango, mashehe waga wanatoaga mchango. Wanatoaga sadaka. Kazi wamebaki tu msikitini, toeni sadaka mtaingia peponi, mtaingia peponi. Wenyewe wanatoa. Au ndo unakuja nani tu mwenzako.
Kapatikana shoga yangu, umepatikana babu.
Dr. Saidi, tafadhali sana. Nakuomba uniokolee mtu wangu pamoja na pesa.
Mr. Fela, hii kazi ni ngumu lakini nitakusaidia kwa mara ya mwisho kikweli. Na hii yote na kwamba najitoa muhanga kwenye kazi yangu kwa sababu ukiangalia kwamba dili yenyewe ni ngumu. Ni ngumu na ukiangalia tumefanya vitu vingi ila hii uliyoleta leo hii kikweli ni ngumu sana, lakini itakusaidia kwa sababu ya ukaribu wangu mimi na wewe. Tumefanya vitu vingi, kwa hiyo itakusaidia kwa hii ya mwisho. Ila ikitokea nyingine tusijuane, naomba utafute mtu mwingine kwenda kusaidia kitu. Sawa?
Sawa.
Naomba tuishie hivyo yani. Kwa hiyo naomba tukusaidie kwa hii ya mwisho. Mgonjwa wako yuko wapi sijui ili tufanye hiyo kazi.
Yupo, nitamwambia anakuja.
Okay, sasa naomba basi tumuwaishe haraka haraka kwa sababu naona na mambo mengine mengine pia.
Nashukuru sana. Utapata dau zuri sana.
Haya.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante. Nimeagizwa na dada yule mzigo.
Jamani, ina maana dadako ameshindwa kuja mwenyewe mpaka ameamua kuagiza? Ina maana ikashindwa kuja kabisa?
Ndiyo, ameniagiza, yeye ana kazi.
Tisa nikwambie. Hata na ili ushinde kuna sare shoga yangu, mambo ya kupendeza. Si unajua mambo yetu yale.
Anaweza kudamshi huyu mke wa shehe.
Sio, ndo tunamwambia asipojiongeza si yeye.
Sadaka msikitini tunahamasishwa, toeni sadaka, toeni sadaka.
Tunazitoa shoga yangu. Kwa hiyo shilingi 5,000 tu mita shoga yangu upo, tudamshi
Wenyewe kutoa sasa wanatoa.
Kwa hiyo hizo sadaka mume wangu kwanza zenyewe haleti nyumbani.
wenyewe.
Sasa mnavyosema sadaka sadaka, afu leo naona mmeniamkia. Yaani nyinyi hata sijui niweke kundi gani. Mara muwe kwangu, mara mkipata umbea. Hey, jamani.
Sio hivyo.
Yaani yote tisa hapa yenyewe nyumbani naachua buku tu. Sasa shule
Mke wa shehe, nyumba nzuri kubwa.
Mwenzangu.
huko shuleni tunaenda vipi?
Kujitia shuo tu. Umeyasikia hayo?
Jamani.
Mimi nasikia shoga yangu kwa nyumba hii ilivyokuwa nzuri shoga yangu na geti kubwa leo useme nguzo
Umeyasikia hayo shoga yangu? Alafu anasingizia.
Kwanza tena mfanye muende,
5.
Alafu anasingizia.
maana mume wangu hataki kuwaona.
Anasingizia anaachiwa buku.
Nafikiri mgonjwa wako tayari tumefanyia operation vizuri na mzigo wako umetoka na anaendelea salama. Kwa hiyo unaweza kaendelea nyumbani kwa ajili ya matumizi madogo madogo kwa ajili ya endelee kiafya zaidi.
Nashukuru sana dokta kwa kazi yako uliyonifanyia. Mimi mzigo wako nita account.
Kwa hiyo sasa nikamwambieje?
Mwambie tu kwamba nitampigia tu simu nizungumze naye mwenyewe.
Sawa, mi naenda. Ujumbe wangu ndo ulikuwa huo tu.
Hamna shida, msalimie sana.
Sawa.
Eva, samahani kidogo, naomba nikuulize.
Ehe, kuna habari gani?
Jamani, sasa mbona unanijibu huku umenishikia kiuno? Chukua hata hiyo ndoo ukae hapo kidogo tuongee.
Mi na haraka zangu bwana.
Jamani, ni muda tu kidogo, unaondoka tu sasa hivi. Kaa basi kidogo tuzungumze.
Haya. Haya, niambie.
Samahani lakini kuna habari ambazo nilikuwa nataka nikuulize, ingawa sina uhakika nazo. Hivi ni kweli una mahusiano na mume wangu?
He, mume wako?
Nimetanguliza samahani kwa sababu ni taarifa ambazo sina uhakika nazo, ndio maana nikaamua tu nikuulize.
Mgonjwa wako tumejaribu kumfanyia vipimo mbalimbali, kujaribu kuangalia labda huenda kwa kuna tatizo, labda amepata sumu ya chakula lakini hakuna kitu chochote. Tumejaribu kumfanyia vipimo vya ultrasound pia kuangalia labda huenda kuna kitu chochote tumboni, labda uvimbe au nini, lakini hakuna. Kwa hiyo tumefikiria kwamba kama inawezekana mjaribu kwenda kumpeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kuangaliwa, labda huenda kwa kuna kitu kingine tofauti na hivi ambavyo tumefanya sisi vipimo vyetu kwa ajili ya mgonjwa wenu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mjaribu kwenda kwa sehemu nyingine pia ukaangalia itakuwaje.
Dokta, ni kweli umefanyia vipimo mume wangu vyote, imeonekana tatizo lolote?
Hana tatizo lolote kikweli. Vipimo vyote vimeonyesha hana shida yoyote na hakuna kitu kinachoonekana.
Yaani wewe dada sikia. Mimi hapa sijawahi kuwaza wala kufikiria kutembea na mume wako wala na mume wa mtu wa design yoyote, na sitokaa niwahi kutembea na mume wa mtu.
Hivi mimi mwenyewe kwanza nitaanzaje kutembea na mwanamume wa mtu? Mimi mwenyewe bado mwanafunzi. Unanipa kashfa mbaya namna hizo? Kama una habari nyingine niambie, ila kama ni hizo niache tu niende zangu. Usije ukanitafutia balaa bure hapa. Bye.
Da, dokta, hii hali inanichanganya sana. Maana ni hospitali ya pili baada ya kwenda hospitali ya kwanza. Pia wao walinipa majibu kama haya unaonipa wewe,
Pole sana.
kwamba mume wangu hana maradhi yoyote. Hivyo basi inanichanganya sana.
Kwa hiyo mimi hiyo michango yenu mimi sijui sare sijui nini. Ah, mwenzenu mimi sitotoa mchango wala nini. Hey, yote tisa. Simesikia mtaani kwenu kule kuna mtu kafumaniwa kule. Si yule shoga yenu
Nani shoga yangu?
Umeona?
yule mtaa wa nyuma.
Shoga yangu si hatujui.
Mke wa shehe yuko ndani kafungiwa ndani, lakini habari za nje.
Yeye anayajua.
She.
Shehe, pata.